Fahamu historia ya Lady Jaydee, jina lake maarufu ambaye ni Judith Wambura maarufu kwa jina la Lady Jaydee, mwanadada ambaye au mwanamuziki ambaye amekonga nyoyo za mioyo za watu sana katika masuala ya muziki. Si mwingine bali ni legendary Lady Jaydee. Jina lake kamili tangu nilivyosema anaitwa Judith Wambura. Kwa hivyo endelea kuona mimi katika kipindi hiki katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV, naamini hautajutia. Mwanamuziki huyu nguli na legend ambaye ni Judith Wambura maarufu kwa jina la Lady Jaydee amezaliwa mwaka 1979 huko mkoani Shinyanga. Ni mwanamuziki wa Bongo Flava, yani Afro Pop nchini Tanzania. Lakini pia tunaangalia kwamba Lady Jaydee maarufu kwa jina la Lady Jaydee alianza kuimba akiwa na miaka 7 tu huko kanisani kwao, na tulikuwa tunaona kwamba alikuwa anaimba kwaya kipindi tu yuko mdogo na akiwa na miaka 7. Kwa hivyo nyota yake ya uimbaji ilianzia hapo kipindi tu yupo mdogo akiwa na miaka 7. Lakini baada ya kumaliza shule, Lady Jaydee aliwahi kufanya kazi na Clouds FM kabla ya kuamua kujiunga na masuala ya muziki mnamo mwaka 2002. Lakini tunaangalia umaarufu wake ulianza kuonekana mwaka 2002 alipoachia albamu yake iliyojulikana kwa jina la Machozi, ambayo tunaona ilifanya vizuri sana mwaka 2002 hiyo. Lakini pia Lady Jaydee anamiliki studio yake ya kurekodia ni nyimbo mbalimbali, studio inayoitwa Jad Records ambayo imeitumia kurekodia nyimbo mbalimbali na katika masuala mengine ya kimuziki. Lady Jaydee pia tunaangalia kwamba aliwahi kupata tuzo ya mwanamuziki bora wa kike wa R&B mnamo mwaka 2002. Lakini pia tunaangalia mwaka 2005 alishinda tena tuzo ya video bora ya msanii wa kike huko nchini Afrika Kusini. Mwanadada huyu au mwanamuziki huyu legendary wa muziki wa Bongo Flava, yani Afro Pop nchini Tanzania, tunaona kwa sasa ana mafanikio makubwa sana kupitia masuala yake ya muziki, ambapo tunaona anamiliki magari mbalimbali ya kifahari pamoja na nyumba za kifahari mbalimbali, restaurant mbalimbali, studio za muziki za kurekodia nyimbo. Kwa ni mwanadada ambaye kwa kweli anajiheshimu na amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania kupitia tasnia ya muziki. Si mwingine bali ni Legendary Lady Jaydee. Jina lake kabisa anaitwa Judith Wambura, lakini maarufu kwa jina la Lady Jaydee. Tunaona amefanya vizuri sana katika masuala ya muziki. Ni mwanadada ambaye anapenda sana kupambana kwa ajili ya kufikia malengo, lakini pia amekuwa inspiration mkubwa sana wa vijana wengi nchini Tanzania kwa kuona anachokifanya kutokana na masuala yake ya kimuziki. Lady Jaydee tunasema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanaingia katika rekodi ya kuwa wanamuziki bora siku zote na wanaoendelea kufanya vizuri kania hiyo ya muziki nchini Tanzania. Lakini pia Lady Jaydee amefanya kazi na watu mbalimbali katika masuala ya muziki. Nikianza kutaja hapa tunaweza tukafika hadi kesho. Lakini pia amewahi kufanya kolabo na msanii maarufu sana Afrika, si mwingine bali ni Papa Wemba, ambao walifanya mziki wao ambao uliokuwa unaitwa Mimi ni Mimi, mziki ambao ulifanya vizuri sana na unaendelea kukumbukwa. Msanii huyu legend, lakini pia anasaidia jamii mbalimbali tofauti na masuala ya muziki. Amekuwa akisupport jamii mbalimbali kwa kuwasaidia katika masuala ya kuwawezesha ili kuweza kufanikisha mambo yao. Ulikuwa na mimi Musa Bigambo katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV nikikuangalizia makala fupi ya Lady Jaydee ambayo tunaona amefanya mambo makubwa sana nchini katika masuala ya muziki. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo, lakini naamini hautajutia. Siku nyingine nitakuletea tena historia ya watu mbalimbali ambao wamewahi kufanya mambo makubwa ulimwenguni na wanaendelea kukumbukwa. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo, naamini hautajutia.